Mtazamaji wa GEL TV, tukiwa katika maonyesho haya ya 16 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yaliyoandaliwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Hapa nimetembelea katika banda la GEL Holiday Tours na wao watatueleza katika banda hili wanatoa huduma gani haswa kwa mtu ambaye anafika hapa, lakini ushiriki wao kwa jumla katika maonyesho haya ya 16 ya TCU. Mimi naitwa Mwanahamisi Simai na hapa nimekutana na mkurugenzi wa kampuni ya GEL Holiday Tours, atatufahamisha majina yake, lakini pia atatuambia ushiriki wake.
Kwa majina yangu ninaitwa Salha Molel ambaye ni mkurugenzi wa kampuni hii ya GEL Holiday Tours. Labda nianze kwa kuitambulisha kampuni hii na ni nini hasa tunakifanya kama GEL Holiday Tours. GEL Holiday Tours ni kampuni inayojishughulisha na masuala ya utalii na operational wise tunafanya leisure tour pamoja na educational tour. Katika maonyesho haya tumehusika zaidi na kipengele cha educational tourism. Labda nianze kufafanua kuhusiana na vipengele ama category mbalimbali ambazo tunahusika nazo katika educational tourism. Tuna kipengele cha historical and cultural tour, lakini tuna kipengele ambacho tunakiita eco adventure, lakini pia tuna kipengele ambacho tunakiita corporate and industrial tour. Sasa napenda zaidi nizungumzie kuhusiana na hizi corporate pamoja na industrial tour. Hizi ni tour ambazo tumezianzisha specific kwa wanafunzi ili wapate nafasi ya kwenda kwenye viwanda mbalimbali, makampuni mbalimbali, mataasisi mbalimbali ili waweze kuobserve operation ambazo zinafanyika, lakini hasa kikubwa zaidi waweze kuexplore zile career opportunities ambazo zipo employed katika sehemu hizo. Labda nichukulie mfano, tunamtoa mwanafunzi kutoka shuleni anakwenda benki. Dhana kubwa ya wanafunzi kuhusiana na banking industry, labda anafikiria kila anayefanya kazi benki pale ni cashier. Lakini mtoto anapopata nafasi ya kutoka na kwenda benki, anaanza kugundua kwamba benki kumbe ni zaidi ya wale watu ambao wanawaona mbele pale, wale teller. Kwa hiyo anapata nafasi ya kuexplore. The same to when we take the student, labda tunapochukua wanafunzi kwenda mahospitalini, atafika atagundua kwamba kumbe sio kila daktari tu ni daktari, labda daktari wa jicho labda anaweza kunitibu tumbo. Kwa hiyo anaweza kuona zile specialities. Sasa kuwapa na watoto nafasi hii kwa baadaye wanapokuwa wamehitimu masomo yao ya elimu ya awali, inawapa nafasi kubwa zaidi ya kutoa ama kuchagua ni area zipi ambazo wanaweza kuzichagua katika machaguzi ya vyuo vikuu.
Mwitiko ukoje kwa wanafunzi? Je, wanafunzi, wazazi wanafika katika banda hili na kuweza kupata hiyo elimu ambayo mmekuwa mkitoa hapa?
Kwa kweli mwitikio ni mkubwa na wanafunzi kiukweli wameipenda kwa sababu na nimefurahi pia kuwaona pia wanakiri kwamba tatizo la wao kutokujua hatima yao ya vyuo vikuu watasoma nini ni kweli lipo. Na wazazi pia kwao imeonekana pia kuwa ni sehemu ya msaada kwamba watoto watakapopata nafasi ya kufanya hizi visits itawapa nafasi ya kujua ni kitu gani ambacho unaweza kuja kusoma, ni kazi gani watakuja kuzifanya baadaye. Kwa hiyo imekuwa ni msaada mkubwa.
Ushauri wako sasa kwa Watanzania, bado maonesho yanaendelea na tunatarajia watu bado waendelee kuwepo hapa, lakini pia mategemeo yetu watu waendelee kunufaika na hii elimu ambayo inatolewa na GEL Holiday Tours.
Sana mimi nitoe wito kwa wakuu wa shule, wakuu wa taasisi za elimu wafike ili waweze kuelewa zaidi kuhusiana na programu hii ya educational tourism na ni namna gani itakuwa na manufaa kwa taifa na kwa mwanafunzi mmoja mmoja na kwa mwananchi mmoja mmoja.
Mtazamaji wa GEL TV, kama ambavyo umeweza kumsikia hapa mkurugenzi wa GEL Holiday Tours akielezea program ya educational tourism ni kwa namna gani inaweza ikamsaidia Mtanzania, mwanafunzi wa Kitanzania kuanzia primary mpaka sekondari hadi vyuo vikuu kuweza kuitumia hii elimu ya utalii wa ndani katika kuhakikisha kwamba anafanya vizuri katika masomo yake, lakini pia kutambua ni fursa gani za ajira zinaweza zikaja zikamsaidia kwa hapo baadaye. Mimi nikushukuru sana kwa kuendelea kuiangalia GEL TV. Asante sana, naitwa Mwanahamisi Simai.